Alafu unasema mwanaharakati. Kwa nini uko nyuma ulikuwa sio mwanaharakati, unakuja mwanaharakati sasa hivi baada ya kunyimwa nafasi za uteuzi na rais?
Kwa majina anaitwa Bwana Ahmed Kombo, ni mzalendo ama niseme ni mchambuzi mdogo tu wa masuala ya kisiasa, ila sasa hivi nimekaa kama mzalendo, pia ni mwenyekiti wa Kigamboni Forum. Kikuu kabisa kiini kilichotuleta ni sakata hili la bandari. Limetulazimisha tunyanyuke, tuje tuzungumze na Watanzania. Kuna baadhi ya viongozi wa vyama fulani, ama tuzungumze tu chama kimoja tu ndio kinasumbua. Hichi chama nasema baadhi ya viongozi wao wapo kama wana mdudu wa sikio. Nimezungumza siku kadhaa zilizopita. Kwa nini nazungumza hivi? Tuliona mnamo mwezi mmoja uliopita waziri mkuu aliweza kutoa ufafanuzi kuhusu sakata hili la bandari. Akazungumza kama kuna mtu yoyote ambaye anaona mkataba huu una changamoto, basi walete mapendekezo tuweze kurekebisha pale kwenye tatizo. Tukirudi nyuma, kabla ya mazungumzo ya waziri mkuu, tuliweza kuwasikia viongozi wa vyama wa chama cha upinzani, ama niseme wa vyama vya upinzani, akiwemo Zitto Kabwe, akiwemo mzee Profesa Ibrahim Lipumba, akiwemo Tundu Lissu, akiwemo Mbowe. Walisema tunahitaji serikali ifanye marekebisho ya mkataba huu. Na ni kweli, baada ya maoni yao serikali ikaona, kwa sababu hawa ni Watanzania, hawa ni waelewe, wote ni kitu kimoja na lengo wote tuwe na maendeleo kwenye taifa letu. Serikali ikalipokea jambo likasema hakuna tatizo. Waziri mkuu ndo akasimama akazungumza ile kauli kwamba mwenye maoni yoyote aje. Na kuna baadhi ya wanasheria uchwara nao walitoa, maana na wengine hawajaqualify kuwa wanasheria. Baada ya kauli ya waziri mkuu, mimi nilitegemea kwa watu ambao tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu, tulitegemea hao watu wachukue maoni hayo ama waishie hapo, ama kusema kutoa maoni yao waishie hapo tuseme. Lakini cha ajabu kilichokuja kunishangaza, huyu kijana mwenzangu namfahamu sana, alikuwa rafiki yangu, naweza nikasema ni rafiki yangu, Lusako, Alphonse Lusako. Nimefanya naye sana vipindi vingi sana, ni mtu ambaye namfahamu na ninaijua mihemko yake. Alichonishangaza kwenda Mbeya huko aliko kwenda kufungua kesi eti dhidi ya DP World. Hivi kweli kwenye mtu mwenye akili timamu, waziri mkuu kazungumza nini? Alafu huyu naye anazungumza nini? Wale walioenda kufungua kesi, mimi ninawataka, siwaombi, ninawataka waende wenyewe wakafute hizo kesi. Mtaniuliza kwa sababu gani? Najua upo mnaonitukana. Unajua siku zote ukifanya jambo la msingi watu wanakuona kama wewe ni punguani. Ukifanya jambo la msingi wanakuona kama wewe hauna akili. Ila ninawaambia uwazi, waliofungua kesi kwanza nawataka wakafute kesi yao, si waombi. Nimekaa hapa kwa niaba ya Watanzania. Nimekaa hapa kwa niaba ya Watanzania. Sijakaa kwa niaba sio Tanganyika peke yake wapi, nimekaa kwa ujumla. Ninawataka wakafute kesi yao kwa sababu kesi yao haina mantiki yoyote. Zaidi ni kututia chuki wananchi, tuchukiane wenyewe kwa wenyewe. Siasa kipindi cha Magufuli aliweza kuwazini, nikija kwa hao wanasheria baadhi yao, kipindi cha Magufuli walikuwa hawawezi kunyanyua mdomo ama kuzungumza chochote. Msiulaumu, msije mkayalaumu maamuzi yatakayokuja baadaye, baada ya kuona watawala waliokuwepo sasa hivi wanapandwa vichwani. Kwa hiyo wanasheria, natoa agizo, hili ni agizo. Nendeni mkafute mara moja hizo kesi zenu. Hatutaki usumbufu, hatutaki ujinga, hatutaki upuuzi wa aina yoyote. Liacheni jambo la bandari liende. Liacheni liende. Sisi ni Watanzania, tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu. Nyinyi mmeshakula, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ni mtu mdogo mmoja tu hapo ndo ambaye naweza ukasema ni kijana mwenzangu wewe Lusako. Na Lusako na imani kafanya hivi vitu kwa shinikizo la watu. Kuna mtu mmoja siwezi kumtaja jina, ni kiongozi wa dini, anasema wazi kapewa kiasi cha fedha kwenda kwenye mkutano wa Chadema. Kasema wazi kabisa, kapewa kiasi cha fedha, amekwenda kwenye mkutano wa Chadema, lengo akaponde sisi. Tundu Lissu, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni mwanasiasa nguli, naelewa sheria, unajua sheria, ila unazidi kulipotosha taifa. Ikiwezekana rudi kwenye hotuba, nitakuja nayo kwa Mbowe. Rudi kwenye hotuba aliyotoa Mbowe Mwanza. Kiongozi namba moja aliyekuja kukutizama na kukujulia hali ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tundu kama nchi, Tundu Lissu, Ukawa unaishi huko Ubelgiji. Mama baada ya kuingia kwenye utawala hakuna hana hiana na mtu yoyote. Kwanza alipokuja huko Ubelgiji, kwanza aliwakaribisha rudini Tanzania, na akafanya safari. Alipofika huko akaonana na wewe, ukaongea naye kwa kina, kwa heshima, ukarudi Tanzania, akakusii rudi Tanzania, hakuna shida, hakuna tatizo. Na ulivyokuja Tanzania ulikuwa unadai mafao yako bungeni, lilitolewa agizo, mafao yako yote ukayapata. Nini shida? Mimi niseme tu kwamba Mbowe na Tundu Lissu. Tundu Lissu kwanza waombe radhi wa Tanzania. Na kuomba Tundu Lissu waombe radhi wa Tanzania.
Naitwa Ibrahim Hamis Sadiki, ni Mtanzania kiufupi yani. Lakini kuna vitu lazima anapozungumza ajitafakari, halafu ajitathmini. Kwa nini nasema hivyo? Mama Anna Tibaijuka ni mtu mmoja ambaye kuwa ndio alio Kigamboni, aliiua Kigamboni. Unasema mwanaharakati, kwa nini uko nyuma ulikuwa sio mwanaharakati, ngoja mwanaharakati sasa hivi baada ya kunyimwa nafasi za uteuzi na rais?